Katika hatua ya kihistoria, Vatican imejumuisha rasmi hija ya waumini wa LGBTQ katika ratiba ya Jubilei ya mwaka 2025. Tukio ambalo limeonekana kama alama ya ujumuishaji na kukubalika zaidi ndani ya Kanisa Katoliki. Hija hii ni ya kwanza kutambuliwa rasmi, ikileta pamoja waumini kutoka nchi mbalimbali duniani. Takriban waumini 1400 kutoka nchi zaidi ya 20 walishiriki katika hija hii, wakiandamana wakiongozwa na mashirika ya kijamii yanayosaidia jamii ya LGBTQ kama La Tenda di Giornata. Waumini hao walihudhuria ibada na kushiriki katika maandamano kuelekea Basilika ya Mtakatifu Petro jijini Vatican, huku wakisherehekea imani yao pamoja na mshikamano wa kijamii.
I know that I was made with God's love and God needs love, and how I love is incorporated into my identity.
Hija hii ni ishara ya hatua ya mabadiliko katika mtazamo wa kanisa, ingawa mafundisho rasmi kuhusu ndoa za jinsia moja bado hayajabadilika.
And it's something I believe really strongly, and it's something that I believe each person's sexuality and gender is a gift from God.
Papa Leo wa 14 aliweka mkazo katika baraka alizozitoa, akisisitiza huruma, heshima na kujali waumini wote bila kutoa tamko rasmi la kidoktrini. Askofu Mkuu Francesco Savino aliendesha ibada kuu, akisisitiza umuhimu wa haki, usawa na ujumuishaji wa waumini wa LGBTQ katika jamii ya kanisa. LGBTQ inahusisha jamii ya lesbian, gay, bisexual, transgender na queer katika muktadha wa kidini. Waumini wa LGBTQ ni wale waliojitambulisha ndani ya jamii hizi, lakini pia wanaendelea kushiriki kikamilifu katika ibada na maisha ya kidini. Hii ni ripoti ya Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Mimi ni Joseph Isangura.